Sasa nyinyi kama waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali, tunajua nyinyi ni wadau wakubwa katika zoezi zima la kuhamasisha wananchi, kuhabarisha, kuwafahamisha. Tumeitana sasa hapa ili tupeane elimu, tujue vizuri zaidi chanjo, kampeni itakwendaje, polio yenyewe ikoje, magonjwa yanasababishwa na nini, na madhara yake yako vipi kwa mtu mmoja mmoja na kwa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo tutakuwa na kikao kifupi na mada chache zitawasilishwa kwenu ili kuwafahamisha, ili mtakapotoka hapa sasa mwende mkatoe meseji ya usahihi. Lengo zima ni kuhamasisha watoto wote, wananchi wote wajue, ili watoto wote kuanzia tarehe 28 mpaka tarehe 1 ambayo kipindi cha kampeni hiyo, ili watoto wote watolewe waweze kupatiwa hiyo chanjo. Na kimkoa tunayo tageti yetu ambayo tumepewa kulingana na idadi ya watoto wenye miaka kuanzia miaka 5 kushuka chini, ambao ndio target yetu tunatakiwa tuifikie. Hatutaki kumwacha mtoto hata mmoja. Watoto wote wanatakiwa wakapatiwe hiyo chanjo ya polio. Labda kwa ufupi kwamba zoezi hilo litakuwa linafanyika ni kuzunguka nyumba kwa nyumba. Ni tofauti na kampeni nyingine ambazo mara nyingi wanakuwa tunawaambia watu waje kwenye vituo vya kutolea huduma. Lakini kwa safari hii itakuwepo timu ambazo tayari zimeshaandaliwa, zimeshapewa mafunzo, zitakuwa zinazunguka nyumba kwa nyumba kuhakikisha zinakuta wale watoto. Kwa hiyo timu ina mchanjaji na mhamasishaji, ina pamoja na mtu atakayekuwa anachukua takwimu, tunaita recorder, ambao watakuwa wanazunguka house to house, nyumba kwa nyumba, ili kuhakikisha watoto wote wanaokuta majumbani wanapewa hiyo chanjo. Lakini sio nyumbani tu, wapo wale ambao wako kwenye maeneo makundi maalum, labda kwenye vituo vya kulea watoto yatima, mashuleni ambapo wako kule boarding, hawezi kuona majumbani. Kwa hiyo timu zitapita, tutamtafuta mtoto kila mahali ili kuhakikisha watoto wote wanapewa chanjo. Sasa nyinyi kama wanahabari tumewaita hapa, lengo ni kubwa kwamba nyie tunaamini ndo mwenye kupeleka hizi message. Mtupelekee hii message kwa wananchi, kuhamasisha na faida za kutumia chanjo ya polio, ili baada ya hapa sasa tunaamini sasa kupitia kwenye vyombo vyenu vya habari taarifa sahihi itafika na wananchi watajitokeza ili waweze kupata hiyo chanjo. Kwa hiyo kwa ufupi ndio maana tumeitana hapa leo asubuhi, lengo likiwa ni ile kupata uelewa pamoja, ni message gani tutakayokuwa tunaenda kuitoa na ni kitu gani tunaenda kukiongea, ili tuongee kitu ambacho kina uhalisia na kina ukweli ndani yake. Kwa hiyo kwenye kikao hiki kifupi, nadhani naomba sasa watu tuulize maswali. Najua saa nyingine kwenye chombo chako utapigiwa simu kuulizwa ikoje, si rahisi. Ikawepo timu ya afya ya mkoa kila mara, ambapo sasa wewe ndio unatakiwa sasa wewe umepata ule uelewa mzuri, na hata ikiwezekana kama kuna maswali yanaibuka huko angalau uweze kuya clarify zaidi. Kwa hiyo tuwe wasikivu, tupate hizo mada tuzielewe, alafu baada ya hapo sasa ndio twende tukatoe message zetu kwenye kwa huko jamii.
Ugonjwa wa polio ni ugonjwa wa tishio kwa miaka mingi. Kama mtakumbuka miaka ya nyuma, watoto wengi walikuwa wanapata shida ya kupata ugonjwa wa polio. Polio inaambukizwaje? Polio inaambukizwa kwa kunywa maji au kitu ambacho kimechafuliwa na kinyesi cha mtu ambaye ana virusi vya polio, kwa sababu polio inasababishwa na virusi wa polio, wanaoita polio virus. Na hawa polio virus wana makundi yao, yako makundi matatu ambayo yanasababisha ugonjwa wa polio. Sasa wenyewe wale virusi wanaishi kwenye utumbo mkubwa wa binadamu. Ukimeza, kwa hiyo sasa ndio huko wanazaliana. Kama mtu anao, manake akienda kujisaidia anatoa na wale virusi wa polio. Kama hamna utaratibu mzuri wa mambo ya usafi na mifumo ya maji taka iliyokaa sawa sawa na tabia ya unawaji mikono kwa maji safi na sabuni, basi kuna uwezekano wa kuchafua kitu ambacho mtu mwingine akila au mtu mwingine akila, kama wewe umekichafua na kinyesi kile ambacho tayari kina wadudu, mtu anapata ugonjwa wa polio. Kwa hiyo nafikiri mtaona tu kwamba kwa mazingira yetu hali ikoje, kwamba mifumo ya maji taka haijakaa sawa, wakati mwingine chemba zinafurika, kama ni kipindi cha mvua kama hiki, nafikiri mnaelewa. Kwa hiyo hatuko vizuri katika mambo ya usafi, kwa maana ya kwamba tunaweza tukategemea kwamba ikawa ni kinga ya kudhibiti ugonjwa wa polio. Tanzania, mgonjwa wa mwisho wa polio ilikuwa alipatikana mwaka 96, ndio alikuwa wa mwisho wa polio. Kwa hiyo tafsiri yake ni nini? Ni kwamba Tanzania tumejitahidi Kufanya chanjo vizuri. Kwanza kwa eneo hili tuwapongeze Watanzania wote, wazazi wote na walezi. Wamekuwa wakitoa ushirikiano kwa kuwapeleka watoto kwenye vituo kupata chanjo ya polio, na ndio maana nchi haijapata mgonjwa tangu mwaka huo. Ni lazima tuendelee kutoa chanjo kwa sababu Tanzania haijafungwa mipaka yake, haijajifungia. Tumesema hapa kuna nchi ambazo tayari wameripoti ugonjwa, lakini hawa watu tunashirikiana nao. Watu wanasafiri kwenda maeneo mbalimbali, watu wanafanya biashara, watu wanafanya utalii, wanapita huku na kule. Kwa hiyo huku uwezekano bado wadudu kuingia, hawajafungiwa mipaka na kuja Tanzania. Kwa hiyo mkiacha, maana yake mnaachilia watoto wakae katika hatari ya kupata ugonjwa. Ugonjwa wa polio ukipata unapooza viungo vilivyoathirika. Inawezekana ikawa miguu na mikono, inawezekana ikawa miguu peke yake, na mwisho wa siku, pamoja na matibabu, uhai unaweza ukaendelea kuwepo kwa maana umetibiwa, lakini unabaki na ulemavu wa kudumu.